Naam, tukielekea katika kaunti ya Nakuru sasa ni kuwa mama mmoja ameuawa katika eneo la Lawina, kaunti ya Nakuru kwa kudungwa mshale na mumewe kufuatia mzozano kuhusu wanachokiita kuwa ni gorogoro nne za mahindi. Kulingana na wakazi, William Kaptiach na mkewe Rose Kimoi wamekuwa wakizozana mara kwa mara kuhusiana na uuzaji wa kipande cha ardhi. Isitoshe, wawili hao wamekuwa wakiendesha biashara ya pombe ili kupata pesa za kuisomesha na kuilisha familia yao ya watu 11. Kwa sasa mshukiwa William Kipyatich anazuiliwa na maafisa wa usalama akitarajiwa kufunguliwa mashtaka. Katika muda wa mwezi mmoja uliopita, visa vinne vya mauaji vimeripotiwa katika eneo bunge la Molo, hali ambayo inawatia hofu wakazi wa eneo hilo.
Hii boma anatengenezanga pombe kila siku, na akitengeneza hii pombe wanakunywa wanafikana, wanakunywa wanafikana, hivyo tu. Kuja jana nikitaka kwenda shughuli zangu nikakuta huyu kijana anatokea kwa hii shamba ya jirani akiteremka hivi, na alikuwa na hii nini mshale kwa mkono. Nikauliza ni nini, akaniambia baba alikuwa anataka kuua mimi, sasa mi nataka kukimbia kwa maaskari.
Kama ingewezekana, viongozi ambao ni washikadau, wakiwa ni viongozi wa kidini, mapastors na wale wengine wako, na pia viongozi ambao wamewekwa na serikali kama ma ACC, ma DCC pamoja na machifu, wote wawe na wakati wa kuketi na kufikiria na kujiuliza vile tunaweza kupata suluhisho ama suluhu la jambo hili.
Naomba familia na Wakenya kwa ujumla, kama kuna shida ya kifamilia, tafadhali, kuna viongozi, kuna nyumba kumi, kuna wazee wa vijiji, kuna mapastors. Ofisi zetu ziko wazi, ofisi ya chief, ofisi ya DO iko wazi. Mtu usichukua hatua kwa shida ya kinyumbani umuue mwenzako. Haswa mambo ambayo yamefanyika kwa hii familia ni ya huzuni, kwa sababu ameacha watoto na ni watoto wachanga.